Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, hii ni episode 2 na bado tupo na Amigo Johnson.
Kwa nini nasema live sio gharama kama kule? Kwa sababu moja, labda ni kwa sababu watu wafanye research au kwa sababu watu wanapata huduma za video za location kwa bei rafiki sana, kiasi kwamba wana relax, wanaita video za live ni ghali. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu video moja ya location moja ili iwe kali, wimbo ukicheza bei ndogo sana, ukikaa na director yote mkubwa sasa hivi atakwambia tafuta milioni 20.
Hiyo ndio ya kawaida.
Hiyo ya kawaida, na hiyo haitakuwa kali kivile. Ukienda kwenye video kwangu mpaka milioni 50. Yaani unakutana na set, video zina set, video zina script, video zina location, kusafiri na watu, kuna production, kuna script na mambo ni mengi sana. Unakuta wimbo okay. Kwa hiyo maana yake kama wimbo mmoja sawa, unaweza ukaushuti kwa shilingi milioni 30, tufanye milioni 20. Sijui umenielewa? Nataka niruhusu tu nitumie simu yangu haraka haraka kwenye sababu sitaki kukosea sana, mambo yasiwe mengi. Ukichukua milioni 20 ya wimbo wako mmoja, sawa, ambao utashuti ili uwe mzuri mkali, kwa live tunazo shutigi ya mnaga mtu anashuti chini ya nyimbo 15. Wanaanzaga 15, wengine wanapiga mpaka 30 mpaka 20. Sasa fanya nyimbo 20 ambazo tunakushutia siku moja. Kwa hiyo bajeti yako let's say ya milioni zako 50 100. Chukua wimbo mmoja wa gharama milioni 20, utake kufanya bora kama huo, fanya tu mara 15. Tunaongelea milioni 300. Hiyo ni nyimbo 10 na ngapi? 15. Lakini kwenye live recording, let's say mtu akachukua akafanya yenye gharama ya milioni 50. Umeona hii ilivyokuwa nyingi? Kwenye milioni 50, niamini mimi, anayefanya production ya milioni 50 anatoka na albamu ya nyimbo 15. Sasa unaifananisha vipi milioni 50 na milioni 300?
Kwa ni kwamba watu hawana uelewa.
Yes. Kwa hiyo watu na hii, na kwa kifupi, mtu anaweza kahisi, asiyeelewa anaweza kahisi tasnia imekuwa kwa sababu kila mtu anafanya live recording. Ukweli sio kwamba tasnia imekuwa. Watu wamekuja kurealize uafadhali upo kwenye live recording.
Kwa wana minimize ile budget.
Yes. Wameona waende kwenye wafadhali sasa, ambako wafadhali ulipo ni huku. Ila wakisema turudi kule, yani leo hii tu tukisema turudi kwenye video za location, let's say fanya tu minimum, wanafahamu ukweli. Video nzuri kali, umeenda hela ndogo sana ni milioni 10. Hapo bila promotion. Ukiweka tu promotion, hela inapanda. Sasa ukiangalia kwenye gharama hiyo unakuja kugundua kumbe nyimbo 10 angetumia milioni 100. Lakini kwenye live recording mtu akiwa na kimia chake anaka kitu. Na sio wimbo mmoja. Yes, anaweza akawa na hasira akashuti hata 20. Kwa huku kuna wafadhali zaidi.
Sawa. Sasa katika huo uafadhali ambao unauona kwa miaka kadhaa ijayo mbele, na maana watu watashindwa kurekodi huku kawaida.
Hapana. Ni decisions. Trust me, kila anayefanya live recording akafanya sana akafanya sana, kuna muda ana ka feeling kakutaka kushuti bang moja hivi, ashuti bang moja ya location.
Hamisi hotelini.
Yaani kuna namna, kuna ka feeling fulani ka kushuti. Waga tunazitaga single live, single video zile. Zina ka vibe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unakuta na hii ni duniani kote. It's not a joke. Hadi wakubwa wote unaowajua wewe duniani ambao wanafanya kila siku live recording. Kuna muda tunashangaa na ka release ka music video chake kama waga tunaita music video. Ana release ka music video kake moja, ila wenzetu akirelease hiyo video music video yake moja. Mimi nina mtu nampendaga sana. Yuko Ulaya, anaitwa Israel Houghton. Israel Houghton anashoot sana live. Ila akirelease music video yake moja, yani ukiangalia utaangalia miaka 5. Yani mimi kuna wimbo naujua wa Israel Houghton katoa sijui ni mwaka gani, lakini niamini mimi una ngoma nyingi tu za hapa Bongo ambazo ukiziweka sio za gospel tu, zote haziingii hata 10%.
Haziingii ndani.
Utakuja kugundua nini? Ukiangalia ile ngoma, budget aliyoweka pale ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kumbe huku napo ni gharama. Sema sisi huku tunapapa afadhali kwa sababu watu wanapenda kupa Kupapa uafadhali fulani hivi. Kwa hiyo unakuja kurealize mtu anaweza akapata huduma ya, yani kuna watu, sisemi kwa ubaya, lakini kuna director ukimpigia simu video location anakwambia, ukinipa milioni 2 music video nakushutia tu.
Anakushukia.
Na wateja nao anapiga kwa saa ile sini nyingi anapiga hesabu, nikampe Amigo milioni 20 kwa project.
Akupe milioni 2.
Huyu director sasa nyimbo mimi nikatoe single. Sababu nipige zangu tu hii single iende. Anakuja anasimama anasema, oya, ni bei, ngoja nifanye hii kwanza nijitafute tafute. Huyu mtu ni amepiga tu hesabu kwenye huo wimbo mmoja kwa mara moja. Lakini akiwa serious, akipiga hesabu vizuri, hamna kitu anaruka, ni yale yale tu. Yes.
Sawa, wewe ni director lakini pia ni producer, sio? Okay, unadhani ni kwa nini nyimbo za sasa hivi ukilinganisha na nyimbo za zamani za Injili, kuna nyimbo ukizipiga sasa hivi za zamani lakini bado mwenyewe una feel kwamba unasikiliza nyimbo. Unadhani kwa nini nyimbo za zamani bado zinaishi tofauti za sasa hivi inaweza ikavuma tu ikipotea imepotea?
Hata zamani pia kulikuwa na nyimbo ambazo zinavuma zinapotea. Yes. Ni kibali. Uzuri ambao upo, hii password amegewa Mungu mwenyewe. Right, kama hii password ya wimbo upi uende, wimbo upi usiende, angekuwa nayo Frank. Nakwambia kuna rafiki yake Frank mmoja hivi, hamna rangi tungeacha kuona. Lakini Mungu ana siri zake nyingi sana. Na as long as tunafanya kazi ya Mungu, kupeleka injili yake mbele iende, yeye ndo anachaga kibali kwenye wimbo upi kwa wakati gani uende. Though kuna nyimbo zinaishi. Yaani kuna wimbo unaweza ukausikia hata miaka yote, upogo tu. Kwa yale mafuta na kile kibali ambacho Mungu aliachilia kwenye ule wimbo kwa kipindi hicho, hatujui ni kibali kipi, hatujui ni mafuta yapi, lakini wimbo unaishi. Na ukija kuchunguza vizuri nyimbo ambazo tunasema zinaishi, mara nyingi sio nyimbo kali sana na wala sio nyimbo ngumu sana. Yani mi hii ni open, hamna mtu atakayenibishia. Yani nyimbo za Sedekia sijui aliimba lini, lakini niamini mimi hata ukiimba sasa hivi, yani usiimbe basi tuwashumu utaimba miaka 10 ijayo, ni utaimba tu.
Nitaimba.
Yani ni hivi, ni iko hivyo.
Na hiyo kama hiyo nyimbo hiyo unasema nitaimba.
Yes, yani utaimba yes.
Kuna wimbo wake anasema nitaimba, haleluya, nini, nitaimba.
Yani ni yes, ni mtu ambaye aliachiwa mafuta kwa kipindi hicho. Lakini tuna watu ambao pia tumewaona kina Rose Muhando. Kina Rose Muhando ana nyimbo zake utaimba. Utaimba, yani wataimba na kizazi. Kina Sister Upendo Nkone wana nyimbo zao zipo, tunazijua, zinaimba vizazi. Lakini pia hata kwenye generation mpya kina Paul, kina Joel, kina Zoravo, kina Bella wana nyimbo ambazo ukiangalia kwa sasa hivi unaweza usiione kwa sababu si tuko nao.
Nazo zinaishi.
Kwa sababu unajua tunapiga hapa tunamuongelea Sedekia kwa sababu ni mtu wa nyuma. Tunaongelea kina Upendo, kina Rose kwa sababu wao ni wa kipindi hicho. Umeona hawa dada zetu wote ambao wapo kina Shushu kwa sababu walikuwepo. Sasa okay, kizazi hiki bado hawajakaa kwenye game muda mwingi. Kwa kizazi hiki ambacho nakutajia hawa Gen Z, hamna aliyefikisha miaka 5 plus kwenye game ambapo tukasema ametoa consistency ya ngoma imekaa inaenda. Kwa hiyo unaweza kuona bado tuko kwenye muda, lakini pia I'm very sure kuna nyimbo zao katika hizo ambazo wanazitoa nazo zitaishi after 20 50 years to come, watu watasema huu aliimbaga mwaka 2000 huko na kitu. Kwa hiyo ni inawezekana.
Ndani ya miaka 4 umeweza kupata mafanikio, umeweza kutoa nyimbo zaidi ya